Mlale kilipimwa mwaka 2006 na mwaka 2007. Kilipatiwa cheti cha kijiji chenye namba 12 mkwaju ILJ. Katika kipindi chote upimaji wa mashamba unaendelea kufanyika kwa awamu kwa lengo la kuwapatia wananchi hati za kimila. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, hati miliki za kimila zinatolewa kwa mujibu wa sheria vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Lengo ni kupunguza migogoro ya ardhi kwa kuhakikishia wananchi uhalali wa umiliki wa ardhi. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, hati za kimila zitawasaidia wananchi katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Wananchi wanaweza kuzitumia kama dhamana ya mikopo kwenye taasisi za kifedha. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, mradi wa uhakiki, upimaji na uandaaji wa hati za kimila 52 umegharimiwa na halmashauri ya wilaya Ileje. Jumla ya gharama ni shilingi 1,307,000 tu. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, baada ya maelezo haya mafupi, tunaomba sasa uweze kukabidhi hati za kimila kwa wananchi 52 kama ifuatavyo. Mwisho, naomba kukaribisha uweze kutoa hati kwa wananchi watatu kwa niaba ya wananchi 52 watakaopata hati.
Wale watatu wanaokabidhiwa naomba wasogee tafadhali. Watatu wanaokabidhiwa kwa niaba sogeni.
Erasto Mwaibanje.
Elasto Mwaibanje. Nenda kwa kiongozi wa mbio za Mwenge.
Ezina Mbembela.
Dina Bendera. Mikono, weka mikono. Haya, naam. Haya, sogea, nenda pale. Nenda kwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru. Mama pokea, pokea. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya kazi nzuri.
Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, sasa naomba nikukaribishe utupe yale ambayo yanaweza yakatusaidia katika zoezi letu hili, lakini pia utupe na nasaha zako wewe kama kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Karibu sana.
Lakini pia Mwenge wa Uhuru umeambatana na ujumbe mahususi wa kuchochea maendeleo. Nimepewa nafasi ya kuwapa machache ili wakati tunaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru basi tuendelee kuyatafakari ili baadaye twende tukayafanyie kazi. Ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 unahusu matumizi sahihi ya TEHAMA chini ya kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano, ni nyenzo muhimu na ya kisasa katika kuleta maendeleo, na teknolojia hii inahusisha njia mbalimbali zinazotumika kubeba, kusafirisha, kutuma pamoja na kupokea taarifa mbalimbali, takwimu, sauti pamoja na picha kwa kutumia njia za mawasiliano kama vile simu za mkononi, kompyuta, televisheni, redio na mashine nyingine zinazotumika kurahisisha huduma. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa na chachu kubwa katika kuleta maendeleo. Imesababisha vijana wengi kupata ajira, imeleta maendeleo katika upande wa elimu kwa wanafunzi kujifunza kwa urahisi kwa kupitia picha na sauti na kuongeza weredi katika kujifunza kwao. Lakini pia wafanyabiashara wameweza kutangaza biashara zao ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kupitia mitandao, lakini pia wameweza kuagiza bidhaa ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kupitia mitandao. Tumeweza kurahisisha huduma mbalimbali za kifedha, tunafanya miamala ya kifedha tukiwa tuko nyumbani, kulipa bili za umeme, bili za maji. Kwenye vituo vya afya kuna mifumo imefungwa ya kitehama inayoitwa GoTHOMIS ambayo imerahisisha huduma lakini na kuongeza pato katika taifa letu. Lakini pia faida nyingine ya teknolojia hii, tumeweza kupashana habari kwa muda muafaka na kwa wakati maalumu. Tunaangalia televisheni, tunasikiliza redio, tunaingia katika mitandao kwa kutumia simu zetu za mkononi. Tunapata habari mbalimbali zinazohusu nchi yetu, lakini pia tunapata habari zinazohusu dunia nzima. Haya ni machache ambayo ni faida kubwa ya teknolojia hii ya habari Na mawasiliano. Lakini tunakumbushwa kwamba ni lazima teknolojia hii tuitumie kwa usahihi na uwajibikaji ili kuleta weredi na maendeleo katika taifa letu, kwa sababu tukiitumia kinyume inaweza kusababisha ugomvi na machafuko katika nchi yetu, udukuzi wa habari mbalimbali unaofanyika katika mitandao, lakini pia kusambaa kwa habari za uongo na mmong'onyoko wa maadili unaweza ukasababisha mambo yakaenda ndivyo sivyo katika nchi yetu na tusilete maendeleo ambayo tunatarajia. Hivyo tunakumbushwa tunapotumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano tuitumie kwa usahihi na uwajibikaji, tutumie kwa ajili ya kujifunza, tutumie kwa ajili ya kurahisisha huduma na si vinginevyo. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinatukumbusha kupambana na rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Rushwa ni adui wa haki na rushwa inarudisha maendeleo nyuma. Tunakumbushwa kwamba kupambana na rushwa sio jukumu la TAKUKURU peke yake, ni jukumu la kila mmoja wetu, kwa sababu rushwa inatokea kila siku katika mazingira yanayotuzunguka. Rushwa inatokea shuleni, kwenye vituo vya afya, barabarani, maofisini na sehemu nyingine za kutolea huduma. Hivyo tukiwa kama wananchi wa Tanzania wazalendo, ni jukumu letu kuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kwenye taasisi hii ya TAKUKURU tutakapoona viashiria vya watu kutoa au kupokea rushwa, ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu isemayo Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ugonjwa wa malaria upo, unaendelea kutesa watoto wadogo, mama wajawazito na jamii kwa ujumla. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kufanya usafi katika mazingira yanayotuzunguka, kufukia madimbwi ili kuua mazalia ya mbu, lakini pia kuhakikisha tunalala kwenye vyandarua vyenye viuatilifu ili tusipate na ugonjwa huu wa malaria. Lakini pia ndugu zangu, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea kutusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Ugonjwa wa ukimwi upo, unaendelea kutesa nchi yetu na dunia kwa ujumla, na takwimu zinaonyesha vijana wanaathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na sisi vijana ndio nguvu kazi tunaotegemewa kufanya kazi na kuleta maendeleo. Hivyo tunaendelea kukumbushwa kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuepuka ngono zembe, lakini pia wazazi na walezi kuwa karibu na familia zetu. Tuwape elimu vijana wetu ili waepuke vishawishi vinavyoweza kusababisha wao kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini jamii nzima tunakumbushwa kupima afya zetu mara kwa mara, ili kama tumeathirika basi tuweze kupata ushauri wa madaktari na kuanza kutumia dawa kwa ajili ya kufubaza virusi vya ukimwi. Na kama hatujaathirika basi tutajua tuendelee kuishi katika misingi gani ili tusipate maambukizi hayo. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Dawa za kulevya zinaendelea kutumiwa na vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Hii inasababisha vijana wengi kuwa mizigo katika jamii na kuwa mizigo kwa taifa letu, kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya yana athari mbalimbali. Yanasababisha magonjwa ya zinaa, shinikizo la damu, magonjwa ya akili, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha hata kifo. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunakumbusha wananchi wote tunao wajibu wa kuwa mstari wa mbele kuzuia na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya dola hususan polisi. Tutakapoona watu wanazalisha dawa za kulevya, kwa sababu baadhi ya dawa za kulevya kama bangi na mirungi zinazalishwa nchini kwetu. Tutakapoona watu wanazalisha dawa za kulevya tutoe taarifa. Tutakapoona watu wanasafirisha au wanafanya biashara ya dawa za kulevya tutoe taarifa, ili tuweze kuokoa vijana ambao ni waraibu ambao tunao katika miji na vijiji vyetu. Tunajua kwamba tunao waraibu ambao ni watumiaji wa dawa za kulevya. Waraibu ni wale waathirika wa dawa za kulevya. Tunaendelea kukumbushwa kwamba kama tunao katika jamii zetu tusiwatenge, tuwakusanye, tuwape elimu, kwa sababu tiba sasa zipo. Wakikubali kupata elimu watapata tiba na wataacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya, watarudi katika jamii zetu, tutaendelea kufanya nao kazi za kuleta maendeleo. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutukumbusha juu ya ulaji wa lishe bora kwa ajili ya kupata afya imara, chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Lishe bora ni ulaji wa vyakula vyenye virutubisho muhimu mwilini, na ukosefu wa lishe bora husababisha magonjwa kama utapiamlo na udhoofu hasa kwa watoto wadogo. Tunakumbushwa kwamba lishe bora ni vyakula vya kawaida Vinavyopatikana katika jamii zetu, vyakula aina ya nafaka, matunda, mboga mboga, maji, asali, maziwa. Vyakula hivi viko katika makundi matano yenye uwiano tofauti. Tunatakiwa katika kila kundi tuchukue chakula kimoja kimoja katika makundi yote matano kwa mlo mmoja, ili tukamilishe mlo kamili ambao ni lishe bora. Na vyakula vyote hivi kila Mtanzania ana uwezo wa kuvipata, kwa sababu Watanzania sisi ni wakulima, Watanzania ni wafugaji, Watanzania ni wavuvi, na mazao yote tunayozalisha ni ya lishe bora. Hivyo basi tunaendelea kuwasisitiza kufika kwenye vituo vya afya. Wapo wataalamu wa lishe watatupa elimu ni namna gani tunaweza kuweka mchanganyiko huo ambao ni wa lishe bora, ili tupatie familia zetu lishe bora, watoto wetu waweze kukua vizuri kimwili na kiakili, na sisi wazazi na walezi tupate vyakula vyenye lishe bora ili tuendelee kuwa na nguvu ya kufanya kazi na kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, kwa ufupi.